Madamu nimekuja na yeye pia ako na the same shida niko nayo.
Anataka kusaidiwa na nini?
Anataka kusaidiwa pia yeye na troli. Aliniambia, alikuja pia akanielezea sijui bwanake ameshikwa na ako na watoto sijui wako. Huyo madamu mwenye tulikuja na yeye ako.
Usimuite, si unaona hajasimama. Achana na yeye, usimwambie akuje. Asikuje. Si angekuwa amekimbia mara moja.
Eh.
Achana na yeye, watu wako na shida hapa wengi. Haya, haya. Nataka uone huyu kijana ni mzuri sana. Anapenda watu, ajipendi. Ananipatia story ya mtu mwingine na mimi sijamuuliza. Sasa huyu ni kampena mzuri sana, mwenye hajipendi. Wao unaleta mtu kwa ofisi, anaweka mambo yake mbele, haeki ya community. Sasa ametetea huyu msichana, na huyu msichana leo nitampatia troli moja ya mayai na mwavuli, na nimnunulie tray kama 10 za mayai,
No.
kwa sababu ametetewa na rafiki yangu. Mami usilie, kuja. Kuja. Please leta huyu. Ametetewa. Sasa tunampatia tray moja ya mwavuli kwa wapi? Wewe uko na mwavuli?
Mimi niko na mwavuli.
Asante. Sasa leta hapa mbele. Tray ya mayai ni hii ama sio hii?
Hiyo.
Si ni hii?
Eh.
I'm so happy.
You are so happy. Umetoka wapi? Kwenyu ni wapi?
Naona hapa chemi chemi.
Eh?
Chemi chemi.
Chemi chemi. Sasa unaona rafiki yako ulimwambia mashida zako na yeye amekuja kukuombea hizi vitu. Oh.
Katika dunia iliyojaa maumivu, wapo wanaolia bila tumaini, lakini Mungu akainua mtumishi wake kuleta nuru penye giza. Kwa njaa akaleta chakula, kwa uchi akaleta mavazi, kwa watu akaleta maombi, na machozi yakageuka furaha. Mkono wake ni wa kusaidia, moyo wake umejaa huruma. Anapotamka jina la Yesu, minyororo inavunjika. Asante Prophet Kanyari, kwa kuwa baraka kwa wengi, kwa kuwainua walio
Sasa hii naona haijachomwa hapa nyuma. Hapa kuna kitu kanachomangwa hapa mbele. I think kushikilia mwavuli hii, mwavuli inafaa kuwa inaingizwa ndani. Eka chini hapo. Sasa utaambia mtu wa kuchoma ako kule nyuma. Aeke kakitu hapa, alafu apewe kireti 10. Apewe kireti 10 za nini? Za mayai, aanze mboka.
Asante